Baba na mama, kaka na dada, ni furaha yetu kuwa pamoja nao wakati kama na huu tunapoendelea kujifunza neno la Mungu. Mungu anaendelea kutulinda siku baada ya siku. Tunakukaribisha kwenye robo ya pili mwaka 2025 na somo la juma hii ni somo la 10. Leo Jumatatu tunazungumzia uinjilisti wa Nuhu, ama tuseme tena tunazungumzia Nuhu kama mwinjilisti. Kwa hivi unaposoma kwa makini kitabu hiki cha Petro ya pili 3:5 tunaona kwamba Petro anatukumbusha kwamba watu wengi kabisa watakuwa hawajajiandaa kwa ajili ya kurudi kwa Yesu mara ya pili, kwa sababu tu wale watu watakuwa wamefumba macho yao ili kwamba wasione kile kilichotokea katika gharika. Leo tumesoma Biblia, kuna video nyingi ambazo zimechezewa kutukumbusha kile ambacho kilipitika wakati wa gharika, lakini kwa bahati mbaya kuna watu wengi wanaosoma Biblia na wanapoangalia hawajali chochote. Ole watakaopotea wengi wakati wa mwisho, sio kwamba ni watu ambao watakuwa hawakusikia, watakuwa ni watu ambao walisikia na wamejifunza mengi, lakini hawakutaka kuishi na kuweka maanani yale ambayo yatakuwa wameyasoma. Nitakuonyesha kwamba Yesu alikuwa amesema kwamba hali ya ulimwengu itafanana na siku za Nuhu katika Mathayo 24:37 hadi 39. Nitakusihi kulinganisha kifungu hiki na Mwanzo 6:1-8. Tuangalie hali za kimaadili zilizopelekea gharika zilikuwa ni zipi na kuna ufanani gani kati ya nyakati hizi mbili? Okay? Wakati wa Nuhu watu walipotea, maisha yao ilikuwaje na kuna ufanani gani na maisha ya watu wanaoishi siku hizi? Basi kiongozi na Roho Mtakatifu, soma na pamoja turudi hapa, tubarikiwe na comment. Karibuni. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, unaposoma kabisa kwenye kitabu hicho kia Mwanzo unaona kwamba kadri watu walipokuwa wakiongezeka na ubaya ulikuwa ukiongezeka siku baada ya siku. Watu walikuwa wakinywa, wakifunga harusi, sijui wakistarehe, wakifanya mambo kama na yale, na hivyo hivyo ndivyo itakuwa kabla Yesu arudi. Wakati dhambi ilikuwa imefikia hali ya juu sana, na Mungu akasema sitaridhika na hiyo hali ya dhambi. Mungu akamtuma Nuhu ili kwamba Nuhu aandae watu waachane na njia yao mbaya, watakaokubali wapate kuokolewa na watakaokataa kuamini wapate kuhukumiwa. Nuhu akafanya hiyo kazi ya uinjilisti, akahubiri, akatoa pesa zake, ndiyo niseme zake ambazo Mungu alikuwa amembariki nazo, sio kwamba Mungu aliziangusha, lakini ilikuwa ni kazi ambayo Nuhu aliyokuwa akitenda, Mungu akibariki na akajenga kwa pesa zake. Nafurahia jambo hilo. Mara ngapi umejitoa, umetoa mali yako kwa ajili ya kazi ya Mungu? Nuhu akafanya hivyo na akaandaa watu kwa miaka 120. Umemtumikia Mungu kwa siku ngapi? Kumtumikia hata siku moja kwa juma ama siku moja, saa moja kwa siku inakushinda. Kwa Nuhu ilikuwa ni miaka 120, sio siku 120, miaka 120 akiwaandaa watu. Na alipokuwa akiwahubiri, sio wote waliokubali, wachache ndio wakakubali, hasa sana walikuwa ni watu wa jamaa lake. Leo tunaweza kusema hakuhubiri miaka 120 na watu 8 tu ndio waokolewe akiwemo. Basi hapo tunaweza sema kwamba alishindwa, lakini hakushindwa. Kuna mara unapohubiri pengine kwenye mitandao ya kijamii, pengine kanisani, ni mmoja ambaye anabatizwa, unajiuliza, je, nimefanya kazi yangu kweli? Hakikisha kwamba umefanya kile ambacho Mungu amekuambia ukifanya, na kwako ni kupanda na anayekomalisha ni Mungu. Hivyo usikate tamaa, angalia kile ambacho Nuhu alifanya. Wakati wa kuandaa safina, Nuhu aliwaonya raia wenzake juu ya uharibifu wake unaokaribia na kuwaita ili kwamba watubu. Walikuwa wakikataa, lakini siku 7 kabla ya tukio hilo, Nuhu aliingia ndani ya safina na Mungu akafunga mlango, kulingana na Mwanzo 7:1, 4 na 15 hadi 16. Watu hawakujali, licha hata ya kutazama matukio ya ajabu kama kuwaona wanyama wakitoka porini kuja kuingia mbili mbili saba saba, kama vile kuingia kwa amani kwa wanyama ndani ya safina. Waliendelea na shughuli zao za kila siku. Watu ambao watapotea hawana hata roho, macho ya kiroho ambayo inaweza kutazama vitu na kutofautisha. Kuna watu ambao wanaona mambo kama ya kawaida. Kuona nyama ametoka shambani, ametoka kwenye mbuga la wanyama, kwenye parki, anakuja anaingia kwenye safina, ndege anakuja anaingia, lakini watu hawaoni kama ni kitu ama ni ishara ambayo inaweza kuonyesha kwamba hakika kuna tukio kubwa ambalo linakuja kutokea. Hakuna mtu aliyetaka kuingia ndani ya safina kabla ya mlango kufungwa. Mpendwa, matukio ya ulimwengu yanatuonya juu ya ujio wa Yesu uliokaribia, na ni wajibu wetu kuonya ulimwengu huu na kuwapa fursa ya kumkubali Yesu kabla ya mlango wa neema takatifu haujafungwa. Wengi wanafanya kejeli ama mzaha Lakini wengine wanakubali. Usiwe miongoni mwa kufanya kejeli, kuwa miongoni mwa wanaokubali Yesu ili kwamba akija akute uko tayari. Mpendwa, jipe moyo, mavuno ya mwisho yatakuwa mengi zaidi kuliko yale yaliyovunwa na Nuhu. Usiseme kwa nini nimehubiri kwa muda mrefu watu hawajaitika mwito. Kazi yako ni kuhubiri na Mungu atashughulikia na mambo mengine. Je, ni kusudi lako ili kwamba uhubiri kama mwinjilisti Nuhu, ukiandaa watu kwa ujio wa Yesu mara ya pili, na uwe miongoni mwa watakaosikia hiyo sauti? Ikiwa ni kusudi lako, basi tuombe kabla ya kufungwa kwa mlango wa rehema. Baba mtukufu, asante kwa somo hili, tufunze tupate kukamata mfano huu wa Nuhu katika maisha yetu, ili kwamba ukija tuwe miongoni mwa watakaopona, katika jina la Yesu Kristo, amina. Mungu akubariki.